Ndugu zangu viongozi mlioko mahali hapa, pia nieleze kwa uchache sana juu ya dhamira ya uongozi katika jamii. Baada ya kumaliza kidato changu cha sita, nilienda kwa baba yangu nikamwambia ninahitaji nafasi fulani ya uongozi wa kisiasa. Baba akaniambia soma kwanza. Akaniambia tena, ukiwa hauna nguvu mwanangu, au hauna pesa wala umaarufu, chagua kuwa mtu wa watu. Baba yangu alijua vyote hivi sikuwa navyo kwa wakati, hata yeye hakuwa navyo. Akaniambia kama hauna nguvu au hauna pesa au wewe sio mtu maarufu, chagua kuwa mtu wa watu. Ukiwa mtu wa watu, watu watakupenda. Wakikupenda watakupa mamlaka ya kuwaongoza. Ukiwaongoza utavipata vyote. Baba yangu alisema vile kwa sababu ya dhana moja niliyokuja kuitambua baadaye, kwamba kiongozi ni mtu anayewawazia watu mema. Wapangie watu mikakati ya kuwanusuru na dhoruba ya umaskini na wizi wa rasilimali zao. Hata ubora wa mwanamke unatokana na umahiri wake wa kuyaongoza mahusiano alionayo kufikia malengo.